Риторика Зеленского и многих представителей киевского режима в целом оставляет желать лучшего. Зачастую представители украинского режима, особенно в последние месяцы.
Russia imeelezea hali ya wasiwasi wake kuhusu ripoti kwamba mataifa wanachama wa Jumuiya ya Kujilinda ya NATO yanajipanga kupeleka wanajeshi wake nchini Ukraine. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema, akisisitiza kuwa hali kama hiyo haitakubalika kwa Russia. Jumatano, magazeti ya The Telegraph na Bloomberg yaliwanukuu maofisa wa mataifa ya Magharibi wasiotajwa majina wakidai kuwa Uingereza na Ufaransa zilikuwa zinajiandaa kuwasilisha kwa Rais wa Marekani Donald Trump mpango wa kuondoa kikosi cha kuhakikisha usalama na kwenda kuungana na Ukraine iwapo Kiev na Moscow zitafikia makubaliano ya amani. Katika mahojiano na Fox News siku hiyo hiyo, mshauri wa usalama wa taifa wa Marekani Mike Waltz alithibitisha kuwa Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron watatembelea Washington wiki ijayo. Akizungumza na waandishi wa habari leo Alhamisi Februari 20, 2025, Peskov amesema kuwa Moscow bila shaka inafuatilia kwa karibu ripoti zote kuhusiana na mpango huo. Kwa mujibu wa Peskov, madai kuhusu uwezekano wa wanajeshi wa NATO kupelekwa Ukraine yanasababisha wasiwasi kwa Russia, akirejea athari ambazo hali hiyo inaweza kuwa nazo kwa usalama wa taifa hilo la Russia. "Hili ni suala muhimu sana kwetu," amesema Peskov, mwisho wa kunukuu. Alibainisha kuwa waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov alisisitiza Jumanne kwamba uwepo wa majeshi kutoka nchi za NATO nchini Ukraine ni jambo lisilokubalika kabisa kwa Russia. Kauli hiyo ilitolewa kufuatia mazungumzo ya ngazi ya juu kati ya Russia na Marekani mjini Riyadh, Saudi Arabia, ambapo mataifa hayo mawili yalifikia makubaliano ya kufanya kazi kuelekea kurekebisha uhusiano wao wa pande mbili. Kwa mujibu wa The Telegraph na Bloomberg, mpango wa Uingereza na Ufaransa unahusisha kupelekwa kwa takriban wanajeshi 30,000 katika miji na bandari muhimu za Ukraine pamoja na vituo vya kinu cha nyuklia. Mpango huo unadaiwa pia kujumuisha vifaa vya uangalizi na ndege za upelelezi pamoja na meli za doria ili kufuatilia utekelezaji wa makubaliano ya amani kati ya Kiev na Moscow, huku Marekani ikitoa ulinzi wa anga iwapo kutatokea mzozo. Katika makala iliyochapishwa na The Telegraph Jumapili, Starmer alitangaza kuwa Uingereza iko tayari kuchukua nafasi ya uongozi katika kuhakikisha kazi ya kutoa dhamana ya usalama kwa Ukraine, ikiwa ni pamoja na kuweka wanajeshi wake ardhini ikiwa ni lazima. Balozi wa Russia katika Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia alionya mapema mwezi huu kwamba wanajeshi wa Magharibi wanaofanya kazi nchini Ukraine bila idhini ya Moscow watachukuliwa kuwa ni tishio dhidi ya Russia na hivyo wajipange kuanza kushambuliwa na vikosi vya Russia. Viongozi kadhaa wa Umoja wa Ulaya hususan Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amekuwa akizungumzia wazo la kutuma wanajeshi magharibi mwa Ukraine tangu angalau Februari mwaka jana. Inaripotiwa kuwa majadiliano kuhusu suala hilo yameongezeka katika miezi ya hivi karibuni, na tangu Trump alipoingia madarakani Januari, utawala wake umeashiria kuwa uko tayari kupunguza ushiriki wa Marekani nchini Ukraine. Katika hatua nyingine, vikosi vya Russia vimetekeleza mashambulizi ya masafa marefu dhidi ya miundombinu ya gesi inayohusiana na jeshi la Ukraine usiku kucha, Wizara ya Ulinzi ya Moscow imethibitisha Alhamisi ya leo. Awali, Ukraine ilidai kuwa shabaha ya mashambulizi hayo ya Russia zilikuwa ni za kiraia. Wizara hiyo ilieleza kuwa operesheni hiyo ilihusisha makombora yaliyorushwa kutoka angani, baharini na ardhini pamoja na makombora ya droni. Mashambulizi hayo yalilenga vipengele vya miundombinu ya gesi na nishati ambavyo ni muhimu kwa sekta ya kijeshi ya Ukraine na vyote vililengwa kwa mafanikio kulingana na taarifa rasmi kutoka Russia. Waziri wa nishati wa Ukraine, German Galushchenko, alithibitisha uharibifu wa miundombinu hiyo akidai kuwa lengo la Russia lilikuwa kusitisha uchimbaji wa gesi muhimu kwa matumizi ya kiraia. Hata hivyo, jeshi la Russia linashikilia kuwa halilengi miundombinu ya kiraia ya Ukraine. Jeshi la Ukraine liliripoti kuwa Russia ilirusha angalau makombora 14 ya masafa marefu na ya ballistic pamoja na zaidi ya droni 160 usiku wa kuamkia leo. Hata hivyo, taarifa hiyo haikueleza ni makombora mangapi yaliweza kudunguliwa, jambo ambalo ni tofauti na mkakati wa kawaida wa mawasiliano wa Kiev. Hapo awali, jeshi la anga la Ukraine lilikuwa likionyesha kwa picha jinsi lilivyokuwa likidungua za Russia lakini taarifa Alhamisi ilijikita tu katika droni likisema kuwa takribani 80 kati yake ziliharibiwa.
Mapema wiki hii, kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy alieleza wasiwasi wake kuhusiana na kupungua kwa akiba ya makombora ya ulinzi wa anga ya MIM 104 Patriot aliyopewa na Marekani. Awali aliwasifu makombora hayo kuwa bora kuliko teknolojia nyingine za ulinzi wa anga zilizotolewa na mataifa ya Magharibi. Inaripotiwa kuwa Ukraine imepokea betri sita kamili za mfumo wa Patriot, zikiwemo tatu kutoka Marekani na tatu kutoka Ujerumani, pamoja na kuzindua ama kizinduzi binafsi kutoka Uholanzi. Katika mkutano na waandishi wa habari Jumatano, Zelenskyy aliomba mifumo mingine 20 ya Patriot ili kuimarisha ulinzi wa anga wa taifa lake. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na mzozo huo kati ya Russia na Ukraine ya Volodymyr Zelenskyy. Jina langu ni Mgongo Kaitira.